Matatizo, shida, vifo ambavyo alivipata mtumishi wa Mungu mnyenyekevu, mchaji wa Mungu Ayubu, bado mwovu Ibilisi aliendelea kumjaribu. Aliugua mtumishi wa Mungu Ayubu mara baada ya kupoteza watoto wake 10, kupoteza ng'ombe zake, kupoteza watumishi, kupoteza ngamia. Bado majaribu hayakukoma kwa mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu alikuwa pele na majipu mwili mzima, hali yake haikuwa nzuri. Marafiki zake wale wabaya walimkimbia, wale wema walimjali kwa kiasi kidogo, lakini wakinung'unika katika mioyo yao, wakishangaa ni kwa nini huyu mtumishi wa Mungu amekubali kuwa na Mungu wake akipitia changamoto mbalimbali, akipitia hali mbalimbali na ngumu katika maisha yake. Lakini mtumishi huyu alionekana ana imani, kwa sababu hata marafiki zake walivyokuwa wanaisikia ile harufu ambayo alikuwa akitoa katika mwili wake ya vidonda, majipu, maupele mbalimbali ambayo alikuwa akitoa maji, kwa kweli haikuwa harufu nzuri. Walivumilia na mwishowe wakachoka kuvumilia, wakaamua kumkimbia mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu akabakia na mke wake. Mke wake roho yake haikuridhika, kwa sababu alitamani kwa kweli Ayubu naye aangamie.
Nimechoka kukuogesha na hiyo midondako. Kila siku nakuogesha na hiyo midondako inanuka na nakuacha. Baki na wewe Mungu wako. Nilikwambia mkufuru wewe Mungu wako, hautaki. Nilikwambia mkufuru Mungu wako ukaenda kufa mbele, hautaki. Baki na wewe Mungu wako.
Ayubu mara baada ya kunenewa maneno ya kashfa na mke wake, Ayubu alikuwa ni mtu wa imani. Ayubu alimtegemea sana Mungu, alimshukuru kwa yote, kwa sababu alitambua hata huyo mke aliyemnenea mabaya alijua ni Mungu ndiye aliyempatia. Kama hakuwa sahihi, basi ataondoka kwa wakati ambao unastahiki katika maisha yake.
Christopher Kihinga unahitajika. Mara baada ya wimbo wa Baba Ibrahimu, tunawakaribisha wenye program kuanzia umri 0 hadi 4 na 4 hadi 14 kwa ajili ya karama za Roho. Sogeni mbele.
Mzee Ayubu, Christopher Kihinga tunawahitaji hapa.
Tunaomba mfanye haraka. Tunaanza na 0 mpaka 3. Wakubwa mbona mjashuka? Karama za Roho. Haya, tunawasikiliza 0 mpaka 3. Tunaanza na yupi mzazi? Ehe, umejifunza nini?
Mikono kushika Biblia.
Mikono hushika Biblia. Mnasemaje? Sasa msipo hapa amina watu ongea. Ehe, na wewe?
Mguu enda kanisani.
Mguu enda anshani, mguu unaenda kanisani. Hivyo hivyo. Ehe, na mwingine?
Macho kusomea Biblia.
Macho yanasomea Biblia. Mnaona karamu mwili, viungo vya mwili wa Kristo hivyo. Ehe, mwingine? Kuna mwingine tena? Hapana. Sasa tumsikilize mzazi wa 0 mpaka 3 kabla tujawachia hawa. Mzazi.
Bwana Yesu asifiwe. Tuvumiliane kidogo, sauti ndio hizo, furaha ya makambi imepitiliza mpaka sauti imeondoka. Tunahitimisha makambi na sauti zimeisha. Katika darasa letu la 0 mpaka 3 tumeweza kujifunza masomo mengi sana kuhusu malezi ya watoto. Tumeweza kujifunza ni kwa nini watoto kuanzia umri wa miaka 3 mpaka miaka 5 wanapenda sana kwenda kukojoa, wanakojoa kojoa ovyo, na kwa nini watoto wa kiume wanariaria. Kipengele kingine, tumekosea wapi utotoni? Kwa nini watoto wa kiume wanariaria? Tunakosea wapi utotoni wazazi? Na kwa nini mtoto akishakuwa mkubwa hawapendi kutoa zaka na sadaka? Tunakosea wapi? Kitu kingine, kwa nini watu wazima wanakojoa ovyo ovyo, wanaume watu wazima wanakojoa ovyo ovyo barabarani? Kitu kingine, kwa nini wanaume wanapenda kula barabarani? Kila kituo anakula, kila kituo anakula. Tunakosea wapi utotoni? Mama akiwa anamnyonyesha mtoto wake, vitu gani anatakiwa kufanya? Kitu kingine tumechojifunza, aina za malezi na rangi zake. Na kitu kingine ambacho tumejifunza ni kwa nini watoto wa kiume wanalialia ovyo. Lakini katika kipengele tulichojifunza, za kipengele kimoja cha aina za malezi. Katika darasa letu la 0 mpaka 3 tumejifunza aina za malezi na tukagundua kuna aina 4 za malezi. Tumeweza kujifunza aina hizo 4 na zinawakilishwa na rangi gani. Katika kipengele cha malezi tumeweza kuona aina ya kwanza ya malezi ni aina ya kidikteta. Aina hiyo ya kidikteta inawakilishwa na rangi ya blue. Lakini katika aina hiyo ya malezi tumeweza kuona familia inayolelewa kidikteta, mama yupo kapoa, baba ndiyo baba. Yaani baba ndiyo baba, akisema amesema. Watoto wapo hawana amani. Ukiona familia kama hiyo tayari hata Mungu hayupo. Mama hana amani, watoto hawana amani. Baba ndiyo baba, akisema amesema. Kiwe kitu kizuri, kiwe kibaya, lazima kitafanyaje? Kitafanyika.
Yaani nafikia mpaka hatua mama na watoto waishampatiza baba majina, kama majina aishapewa yeye. Inafikia hatua watoto wakawa hapo nje wanacheza, mama yumo ndani anafanya mambo yake, wanaangalia TV. Baba akifika, msikia mama, umeme umerudi. Anajiandaa haraka haraka. Baba naye atafika. Kumbe umeme ulikuwa umekata, asijue umeme ndio yeye mwenyewe kaingia. Kwa hiyo aina hiyo ya malezi tumeiona ni aina ya kidikteta na inawakilishwa na rangi ya blue. Lakini aina nyingine tumeisoma ya malezi, aina ya kihuru. Aina ya kihuru, yaani familia ipo huru. Mama yupo, baba yupo, kapoa, watoto wapo. Yaani mama ndio mama, baba hugusi mtoto. Ukimgusa baba fulani ulikuwepo miezi 9 tumboni nimembeba mimi, reba nilikuwa mwenyewe, ulikuwepo. Tumeiona aina hiyo, mama ndio mama, akisema amesema. Watoto wanalelewa mayai, ndio wale wasumbufu watakaowasumbua watoto darasani, walimu darasani. Unakuta mtoto ukimgusa tu, tulia, kaa hapa, chozi hilo hapo. Kwa hiyo tunaona watoto, familia kama hiyo ni familia ya kihuru. Na ukiangalia tena familia kama hiyo, Mungu hayupo, baba hana amani, mama ndio mama, ndio kila kitu. Kwa hiyo familia kama hiyo unakuta watoto wa mazingira hayo hawako vizuri sana. Kwa hiyo wazazi tuangalie tunaferi wapi na turekebie katika makambi haya. Lakini aina nyingine ya tatu tumejifunza ni aina ya kihuria. Rangi aina hiyo ya kihuru imewakilishwa na rangi nyekundu. Lakini kuna aina nyingine ya kihuria. Tumejifunza aina hiyo ya kihuria, aina ya malezi hiyo. Yaani familia hiyo ni ya watoto. Baba yupo, mama yupo. Mama huna sauti, baba huna sauti. Mpo, umepika chakula, umepika sembe lako, umeweka hapo, mtoto akikwambia sili sembe na hali sembe. Umewasha TV unaangalia taarifa, mtoto anakuambia nataka katuni. TV inazimwa inaweka katuni. Mgeni yuko hapo, mnakaa mnakula. Mama mimi sitaki mgeni alia hiyo sahani, itabadilishwa. Kwa tunaona familia kama hiyo, yani familia tumejifunza hata rangi haina. Yaani kama pazia inapelekwa na upepo. Maana watoto wa mazingira yao na tunawaona kweli wapo. Kwa hiyo turekebike wazazi katika malezi yetu, tumejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo tunaona familia kama hizo zipo, mtoto ndio mtoto, ndio kila kitu. Yaani ndiye ndio sasa kichwa, ndio kila kitu. Akisema amesema. Lakini kuna aina nyingine tumesoma, familia ya upendo. Familia ya upendo tumeona mama yupo, baba yupo, mama na upole wake yupo, baba na ukali wake kidogo yupo, watoto wapo. Kwa hiyo tunaona familia kama hiyo hata Mungu yupo katikati yao. Kwa hiyo tukaona familia kama hizo, familia ya upendo ni familia ambayo hata vikao havikatiki kwa ajili ya maendeleo ya nini? Ya familia. Kwa hiyo tukaona familia kama hiyo Mungu huwa katikati yao, na ukiangalia mambo yanaenda super. Kwa hiyo tumejifunza mambo kama katika kipengele cha aina za malezi, tumejifunza vipengele hivyo. Kwa ambao hawajaelewa, rangi ya blue katika vipengele vilivyoelezea, rangi ya blue imeweza kusimama badala ya baba, imemwakilisha baba. Lakini rangi nyekundu imemwakilisha mama, na rangi ya njano imemwakilisha Yesu Kristo katika familia yenye upendo. Tusemeje?
Katika madarasa yetu tulijifunza viungo vya mwili wa Kristo, kama za roho toka wapi, karama au talanta, ukitumia ukikose, sababu ya uaminifu.
Mimi ni macho. Mimi ni macho, naweza kuona, naweza kila kitu. Mimi ndiyo baba lao.
Mimi ni mdomo, naweza kula, naweza kuongea. Mimi ndio baba lao.
Wewe macho, wewe mdomo, mimi masikio, naweza kusikia chochote. Mimi ni kiboko zaidi yenu.
Ha ha ha. Sikieni nyie. Mi ndio baba lao. Mi ndio mkono. Naweza kugusa, Naweza kufanya kitu chochote. Mimi ndio kiboko yenu.
Mimi ni miguu, naweza kutembea, naweza kukimbia. Mimi ndiyo mama yenu.
Aha, nyinyi wote ni bora. Nyinyi wote ni bora. Nyinyi wote ni bora. Hebu tuungane tuone. Tukiungana kwa pamoja. Hebu tembeeni tuone. Sisi wote ni mwili wa Kristo. Tukifanya tunaweza kufanya jambo lolote.
Tunaenda kuona watu katika Biblia waliopewa talanta na Mungu akazitumia vibaya, ikawa laana. Miriam alipewa talanta ya usemi, akaenda kumsengenya mke wa kakake, akamwita Mkushi. Mkushi manake mtu mweusi.
Viungo vya mwili wa Kristo. Mungu alituumba kwa mfano wake na akatupa akili ili tuweze kufanya mambo mbalimbali. Viungo vya Kristo ni macho, pua, mdomo, masikio, kichwa, miguu. Fungu elekezi Warumi sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 5 nao nasema, kwa kuwa kama vile mwili wa Kristo tuna viungo vingi, wala viungo vya Kristo havitendi kazi moja. Viungo vya mwili wa Kristo na kazi zake: mikono kushika Biblia, masikio kusikia neno la Mungu, mdomo kuongea mambo ambayo yanampendeza Mungu, miguu kutangaza neno la Mungu, kichwa kukalili mafungu. Tunasemaje?
Karama za Roho Mtakatifu ni nini? Karama za Roho Mtakatifu ni uwezo ambao Mungu humpatia mtu ili aweze kurudisha utukufu. Aina za karama za Roho Mtakatifu: namba 1, kuhubiri; namba 2, kuimba; namba 3, kuomba; namba 4, kufundisha; namba 5, kuhubiri; namba 6, kuimba. Mnasemaje?
Karama za Roho Mtakatifu hutoka wapi? Karama za Roho Mtakatifu hutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu alitupatia karama kwa ajili ya kuifanya kazi yake ndani ya kanisa. Mfano wa karama, namba 1, mchungaji. Mchungaji alipewa karama ya kuhubiri. Namba 2, mwimbaji. Mwimbaji alipewa karama ya kuimba. Namba 3, mwalimu. Mwalimu alipewa karama ya kufundisha.
Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu ni anataka nini katika karama za Roho? 1, furaha katika familia. 2, familia au kanisa lao hujaa na mavuno ya uovu. 3, familia au kanisa hujaa na furaha, upendo. 4, watu wa Mungu. 4, watu wa Mungu wana nuru njema. 5, Mungu hufurahia na kuwabariki. Mungu huadhimiwa kwa watu wake. Soma Mathayo 25 mstari wa 23. Amina.
Tunaenda kuona watu katika Biblia waliopewa talanta na Mungu akazitumia vibaya. Miriam alipata talanta ya usemi, akaenda kumsengenya mke wa kakake, akamwita Mkushi. Mkushi maana yake mtu mweusi. Miriam akapata laana, akaugua ukoma. Badala watu wa Mungu, badala ya kusengenyana, tuchukue Biblia tusome Hesabu 12 mstari wa kwanza na kuendelea.
Sanbalati alipewa talanta ya kushawishi, alitumia vibaya kwa kupinga kazi ya Mungu. Inatoka kitabu cha Nehemia sura ya 4.
Samson alipewa talanta ya kuwa na nguvu nyingi, ila akaitumia vibaya kwa kutoa siri ya nguvu yake, akapewa laana ya kuwa kipofu. Waamuzi 16 mstari wa kwanza na kuendelea. Amina.
Mungu alimpatia Balaam talanta ya unabii. Balaam akaitumia vibaya, akaanza kuwalaani watu wa Mungu. Mungu akamwaibisha. Mungu akageuza maneno yale yaliyokuwa panalaani watu wa Mungu, akageuza kwa baraka. Inatoka Hesabu 22.
Yuda alipewa talanta ya utunzaji mali, kwa tamaa zake alitumia vibaya, Mungu akamlaani akajinyonga. Inatoka Mathayo 26 mstari wa 14.
Simame tunapoenda kuimba wimbo. Simama, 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 simama mtoto. Geukia ku nyanyua mikono juu. Piga mikono juu tafadhali. Wewe juu kabisa.
Tutapaa kama tai kwenda juu juu mbinguni, milango ya mbinguni itafunguka, historia ya ajabu. Tutapaa kama tai kwenda juu juu mbinguni, milango ya mbinguni itafunguka, historia ya ajabu. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Changamka wewe, changamka, changamka.
Machozi yatafutwa, vilio vitakoma, dunia imepita, mambo ni mapya, historia ya ajabu. Machozi yatafutwa, vilio vitakoma, dunia imepita, mambo ni mapya, historia ya ajabu. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha
Ya kushoto kwako, kushoto kwako. Nahitaji kichwa tafadhali. Ni kichwa, sihitaji mwili wako. Kichwa. Ongeza spidi wewe. Imba.
Mimi ni mtoto wa Yesu, na moyoni mwangu humo ndipo Yesu ukaa humo, akinifundisha niwe kama yeye.
Waambie wazazi.
Mimi ni mtoto wa Yesu, na moyoni mwangu humo ndipo Yesu ukaa humo, akinifundisha niwe kama yeye.
Changamka. Ehe. Pita malaika, pita malaika, unaitwa.
Nina furaha, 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 nina furaha, furaha, furaha moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu kuka nina furaha kuu.
Pita malaika. Unaitwa na mzee Abel. Wapi?
Nina furaha, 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 nina furaha, furaha, furaha moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu kuka nina furaha kuu.
Kisa kichwa wewe.
Je, wewe ni mtoto wa Yesu? Na moyoni mwako humo ndipo Yesu ukaa humo, akikufundisha uwe kama yeye. Je, wewe ni mtoto wa Yesu?
Pita malaika, unaitwa na mzee Abel. Pita malaika.
Na moyoni mwako humo ndipo Yesu ukaa humo, akikufundisha uwe kama yeye. Nina amani, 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 nina amani, amani, amani moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu kuka nina amani kuu. Nina amani, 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 nina amani, amani, amani moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu kuka nina amani kuu.
Kichwa hicho sijakiona.
Nina upendo, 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 nina upendo, upendo, upendo moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu kuka nina upendo mkuu. Nina upendo, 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 nina upendo, upendo, upendo moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu kuka nina upendo mkuu.
Nasemaje wazazi? Watu wa afya sogeni mbele, watu wa afya. Tumebakiwa na dakika 7 tulizopewa na mchungaji. Naomba watu wa afya wafanye haraka. Program ni nyingi, muda hautoshi. Dakika 7 ni chache sana. Walimu naomba tusaidizane kwa haraka, hawa watu wa afya wafanye programu yao.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la afya linasema ya kwanza, mtazamo hasi na mtazamo chanya. Ya pili, athari katika ubongo na mwili mzima. Ya tatu, je, najiwazia mema? Ya nne, je, najiwazia duni na kushinda? Ya tano, kutegemea mema katika maisha. Ya sita, nifanye nini kudumisha mtazamo chanya?
Bwana Yesu asifiwe.
Leo naenda kuelezea maana ya mtazamo hasi na mtazamo chanya. Mtazamo ni nini? Mtazamo ni namna unavyotafsiri mambo. Kuwa na mtazamo chanya. Kuwa na mtazamo chanya ni hali ya kufikiri na kuwa na matumaini na furaha kwamba kila kitu kitakuwa bora. Kuwa na mtazamo hasi. Kuwa na mtazamo hasi ni hali ya kuwa na masononeko na huzuni na kujua kwamba kila kitu hakitokuwa na nafuu. Mbele yenu nina glasi ya maji, ninaenda kuwaonyesha, naenda kuweka ujazo na waliosema nusu tupu wamesema mtazamo hasi na waliosema nusu ijae ni mtazamo chanya. Huu ni mfano tu, ila ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya kila siku. Wengine wana mtazamo hasi na wengine wana mtazamo chanya. Mungu anatutegemea watoto wake tuwe na mtazamo chanya katika kila tunachokifikiri na tuwe na sura yake na tuwe na imani kwa Mungu. Inatoka Warumi 15 mstari wa 13. Mungu anatutegemea watoto wake, tukiugua tutegemee kupona, tukiwa na matatizo tutegemee ataisha, tukifeli mitihani tutegemee tutafaulu. Ombi langu, Mungu atusaidie tuwe na mtazamo chanya kwa kila tunachokifikiri na tuwe na sura yake na tuwe na imani kwa Mungu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Je, unajiwazia mema nini maana yake? Maana yake ni mtu ambaye anajiwazia mambo mazuri. Nini maana ya kujiwazia mambo mabaya? Maana yake ni mtu ambaye anajiwazia mambo mabaya. Sifa za mtu anayejiwazia mambo mazuri. Ya kwanza, mimi ninajiamini, mimi najivunia, mimi ninapendwa, mimi ni mzuri. Sifa za watu wasiojiamini. Ya kwanza, mimi sijiamini, mimi sipendwi, mimi ni mbaya na watu pia hawaniheshimu. Amina.
Mashemasi wa makanisa yote mnaombwa nyuma hapo na mchungaji, ili wale wabatizwa wakale kiapo waelekee bichi wakabatizwe. Tuokoeni mashemasi ili sisi tuendelee na program zetu, la sivyo tutaondoka sisi hapa ili mambo yafanywe. Mashemasi wa makanisa yote.
Katika makambi haya tulijifunza kuwa malaika, masomo ya malaika watatu. Kwa masomo haya tulijifunza ujumbe wa malaika watatu. Na sisi leo ndio malaika watatu. Sisi leo tunatakiwa kuwaleta watu katika Kristo.
Kutegemea mema katika maisha. Kila mtu anatamani kufanikiwa na kuwa na furaha maisha, si ndivyo? So Mathayo 9:29 nasema, naye alipomgusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Ahadi za Mungu kwa watoto wake. Katika majaribu na dhambi. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 13. Katika mafanikio ya elimu na maisha, soma Warumi 8 aya 28. Katika ugonjwa, soma Zaburi 41 aya ya 3. Katika hofu na kuogopa, soma Joshua 1 aya ya 9.
Simama, simama juu. Simama juu.
Yalikuwa ni masomo ya afya tuliojifunza.
Tukaangalie vifaranga.
Somo letu lilikuwa linasema mtazamo hasi na mtazamo chanya.
Mikono juu, mikono juu tafadhali. Nyanyua kabisa mikono juu. Bado sijaona. Nyanyua, nyanyua.
Angalia vifaranga
Nyanyua mikono bado, nyanyua, nyanyua. Nyanyua.
Mungu huona videge wanaoanguka, akiwapenda videge vile unipenda. Mungu huona videge wanaoanguka, akiwapenda videge vile unipenda. Unipenda pia, najua ananipenda niliye mdogo. Unipenda pia, najua ananipenda niliye mdogo.
Nyanyua mikono hiyo wewe, wewe, wewe.
Watoto wajue Yesu ndiye mfalme. Watoto wajue Yesu ndiye mfalme. Tena ni waridi lile la bondeni, ile nyota ing'aayo kati ya maelfu. Tena ni waridi lile la bondeni, ile nyota ing'aayo kati ya maelfu. Chui, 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 chui. Chui, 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 chui. Chui, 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 chui. Chui, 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 chui.
Haleluya. Makambi ya watoto mtaa wa Chuini 2025. Ehe. Tafuta rafiki.
Hello again. We're here with all our friends. It's good, so good to praise the Lord and sing together. Hallelujah, hallelujah to our King. It's so good to be together and say hello again. Hello again. We're here with all our friends. It's good, so good to praise the Lord and sing together. Hallelujah, hallelujah to our King. It's so good to be together and say hello again. Hello again. We're here with all our friends. It's good, so good to praise the Lord and sing together. Hallelujah, hallelujah to our King. It's so good to be together and say hello again. Hello again.
Changamka, changamka wewe, changamka.
We're here with all our friends. It's good, so good to praise the Lord and sing together.
Ehe.
Hallelujah, hallelujah to our King. It's so good to be together and say hello again. Hello again. We're here with all our friends. It's good, so good to praise the Lord and sing together. Hallelujah, hallelujah to our King. It's so good to be together and say hello again.
Haleluya. Wazazi mnasemaje?
Watoto mtuvumilie sekunde 30, kuna wabatizo wameingia mitini. Wanaombwa watangaziwe wakutane hapo nyuma.
Namba 1 ni Adam Elia Magige, Sadiki William Masanjala, Yohana Sai Sangai, Rosalia Yohana, Fredi Chipeta, Ngangajala Justin Singu, Angelista John Mshilima, Zakayo Robert Msauga na Caroline Rajabu.
Wale watu wa mahubiri makuu, sogeni, sogeni, mahubiri makuu, sogeni. Ni mmoja asogee.
Katika mahubiri tulikuwa na masomo 7. Nitamtumaini Mungu katika njaa na hamu ya kula. Nitamtumaini Mungu katika mitindo na mavazi. Nitamtumaini Mungu katika ugonjwa na shida. Nitamtumaini Mungu katika imani na kumwabudu. Nitamtumaini Mungu katika kuchagua marafiki. Nitamtumaini Mungu katika maburudisho na starehe. Nitamtumaini Mungu katika ahadi ya kwenda mbinguni. Somo la kwanza kilikuwa na kisa cha Esau, na kwanza tulikuwa na kisa cha mwanamke aliyemlisha mtumishi Eliya. Somo la pili lilikuwa na kisa cha Malkia Esther na tufundisha tuvae mavazi yanayompendeza Mungu. Somo la tatu lilikuwa na kisa pia cha Ayubu. Somo la nne lilikuwa na kisa cha marafiki wanne ambao ni Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Somo la tano lilikuwa na kisa cha marafiki wawili ambao ni Daudi na Jonathan. Somo la sita lilikuwa na kisa cha mwana mpotevu, na somo la saba lilikuwa na kisa cha Henoko.
Nasemaje wazazi? Watoto wote simama, Yesu alishinda. Tunaenda kuimba huo wimbo. Toa sauti, toa sauti, sawa eh? Ehe, mikono juu, juu bado. Nyanyua juu.
Zamani kulikuwa na vita mbinguni, Mwokozi nalo jeshi la malaika waovu. Shetani hakushinda, akatupwa chini, pamoja nalo jeshi la malaika waovu. Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani.
Imba wewe.
Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu. Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani. Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu.
Nyanyua mikono, nyanyua mikono juu. Changamka, changamka wewe.
Tangazo la hatari, ameshuka kwenu. Shetani yule joka wa zamani, Ibilisi, ajua muda wake ni mchache sana. Ushindi ni kwa damu yake Yesu mwana kondoo. Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani. Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu. Yesu Alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani. Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu. Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani. Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu. Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani.
Imba.
Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu. Tukimtegemea Yesu. Tukimtegemea Yesu. Tukimtegemea Yesu.
Tunamalizia, tunamalizia, tunamalizia.
Mimi nimeshachagua kumtumikia Mwokozi kwa jinsi nilivyo, ningali mdogo mdogo, kama Shadrach, Meshach, Abednego, Daudi mfalme wa Israeli, sauti ya Yesu nitatii.
Mara baada ya wimbo huu tutaenda kuimba wimbo wote kwa pamoja, pamoja na wazazi. Mzazi jiandae popote pale ulipo, tutaenda kuimba kwa pamoja.
Mimi nimeshachagua kumtumikia Mwokozi kwa jinsi nilivyo, ningali mdogo mdogo, kama Shadrach, Meshach, Abednego, Daudi mfalme wa Israeli, sauti ya Yesu nitatii. Akisema nenda, nitasonga mbele, nitasonga.
Songa mbele wewe. Ehe. Taratibu.
Akisema rudi, nitarudi nyuma, nitarudi.
Rudi nyuma.
Ataponiita nitaitika, nami nitajibu, nipo Bwana nitume. Ikiwa kushoto nitaenda, nami nitaenda, hata kulia nitaenda, nami nitaenda.
Nenda kushoto. Kulia twende.
Ataponiita nitaitika, nami nitajibu, nipo Bwana nitume. Nitasonga, nitaimba, nitaruka juu. Akisema nenda, nitasonga mbele, nitasonga.
Vijana Chuini, wakati huo mnapanga mstari kwa ajili ya kuanza kipindi cha uimbaji.
Akisema rudi, nitarudi nyuma, nitarudi.
Rudi nyuma.
Ataponiita nitaitika, nami nitajibu, nipo Bwana nitume. Akisema imba, nitaimba sifa, nitaimba. Akisema ruka, nitaruka juu, nitaruka. Ataponiita nitaitika, nami nitajibu, nipo Bwana nitume. Nitasonga, nitaimba, nitaruka juu.
Haleluya. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Fumba macho yako. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu umekuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa programu hizi. Jina lako litukuzwe sana. Yale yote ambayo sisi watoto wako tumewakilisha mbele ya kutano hili, tukayaishi katika maisha yetu. Hata wale ambao wameshuhudia na kuyaona haya yote, wakaige yaliyo mema, ili kusudi maisha yao yakawe mema, yakakupendeze wewe Baba wa mbinguni na wanadamu pia. Masaa haya tunapoendelea na vipindi vingine, kuwa pamoja nasi, tuongoze na utulinde, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Subiria wimbo wa kutokea. Watu wache waimbaji wanaokuja. Tunatoka na wimbo wetu ule ule tuliokubaliana. Ni muda wa waimbaji, tunaanza sisi watoto, alafu tunafanyaje? Tunatoka.
Musa akamwambia Farao, tunataka kuondoka sisi. Farao akamuuliza Musa, mnataka kuondoka na nani? Musa akamwambia Farao, tunataka kuondoka sisi. Farao akamuuliza Musa, mnataka kuondoka na nani? Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu.
Haya, tuondoke na watoto wetu. Haya, tuondoke na wazee wetu. Haya, tuondoke na mifugo yetu.
Familia zetu leo zahitaji zimwone Yesu, tunaziacha nyumbani wapendwa, zitamjua Mungu lini? Familia zetu leo zahitaji zimjue Mungu, lakini cha kushangaza twaenda wenyewe tunaziacha nyuma.
Vijana Chuini. Baada ya vijana Chuini, Forgiven Singers wimbo mmoja. Baada ya Forgiven, Wahubiri Singers wimbo mmoja. Kisha Pwani Mchangani wimbo mmoja. Kisha tutarejea kama muda utakuwa bado na ruhusa. Tuokoe muda.
Tutaondoka na mifugo